Ni miezi mitatu sasa tangu mke wa meneja wa Diamond Platnumz Babutale, Shamsa Kombo afariki dunia, na huo ulikuwa ni msiba mkubwa sana kiukweli ambao ulitokea tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Ikiwa imepita miezi hiyo mitatu, Babutale bado maumivu ni makubwa sana ya kumkosa mke wake, na leo ni siku ambayo amemkumbuka zaidi. Ametumia Insta story kwanza kwa kuweka ujumbe huu akisema "I miss you my wife", na kuweka emojis za kopa ambayo imepasuka katikati, nateseka sana. Lakini kama hiyo haitoshi, leo ilikuwa ni siku ya mahafali ya mtoto wao ambaye ni Tale Junior, na kwenye Instagram ameshare picha ya chini. Ni picha ambayo picha mbili zimegawanyishwa. Ya chini inamuonesha marehemu Shamsa akiwa pamoja na kijana wao huyo alikuwa na hitimu darasa la 7. Alafu ya juu ambayo ndio mpya ambayo ni ya wiki hii ni Tale yuko na watoto wake, na huyu mtoto wake ni Tale Junior ndio ambaye amehitimu darasa la 7. Sasa katika picha ya kwanza yeye Tale alikuwa Marekani ambapo marehemu Shamsa alimwakilisha, lakini leo yeye ndiye ambaye anamwakilisha marehemu mke wake, na ameandika katika caption, "Nakumbuka mwaka jana uliniwakilisha, nilikuwa Marekani, yani US, leo nakuwakilisha, umetangulia mbele ya haki. Kama kuna wiki ngumu kwangu ambayo haizoeleki basi ni wiki hii. Leo kaka Tale Junior na yeye alikuwa kwenye mahafali ya kuhitimu elimu ya msingi." Kwa hiyo ni uchungu mkubwa sana kwa Babutale kwa sababu anawish kama angekuwepo pia mkewe kushuhudia mtoto wao akihitimu masomo ya shule ya msingi. Wengi wamempa pole hapa. Kwa mfano Wopa amemwambia Mungu akupe nguvu tu. Aunty Ezekiel amemwambia pole Boss Tale, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu inshallah. Sharoz Banji, Mungu akupe nguvu, uvumilivu na faraja, pamoja na jumbe nyingine kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanampa pole Babutale ambaye kwa kweli kuondokewa na mkewe ni pigo kubwa sana kwake pamoja na watoto wao. Basi ndio hivyo, Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu Shamsa Kombo mahali pema peponi. Amen.